Nadhani mpinzani wako kuna kitu chochote alichokuzidi?
Hapana, ndio maana tumepata draw, hakuna alichonizidi. Ni kwamba mimi nimeshindwa kuendana na hali ya hewa.
Kwani haukufanya mazoezi kwenye siku chache ulizokuwepo hapa?
Siku chache sana hazijatosheleza. Siku chache sana.
Ina maana ukitoka nje ya hapa unadhani ni nini kinachoweza kwenda kumkuta Zulfa?
Hapana, tutamkuta nini? Labda kama tutapata mechi tutarudiana, lakini sina kama kuna kitu kitamkuta.
Yaani nasema kwa maana mchezo wa marudiano ukiwa nje na eneo hili la Zanzibar, kwa maana ikiwa kwenye eneo ambalo wewe una training, ni nini kinachoweza kumkuta Zanzibar?
Kitamkuta kitu kibaya kwa sababu mimi naishi Njombe Makambako, hakuna matrainer, hakuna watu walimu wazuri. Kwa hiyo hayo mazoezi ambayo najisimamia mimi mwenyewe. Nimefanya mazoezi na trainer kwa almost wiki moja na siku kadhaa. Kwa hiyo nafikiri kama tukipata nafasi nyingine na nikapata muda wa kujiandaa vizuri na kuendana na mazingira, nafikiri nitafanya vizuri zaidi.
Kutoka Njombe mpaka Zanzibar, umetamatisha pambano hili, nini kinachofuata sasa kutoka hapo?
Mengi mazuri, nafikiri miezi miwili ijayo tutakuwa na pambano nyingine na tutakuwa na mchezo mzuri zaidi ya huu.
Debora, unajiita bondia mrembo, ndio bondia mrembo Tanzania, ni kwa nini jina hili?
Ni sio Tanzania tu, ni bondia mrembo Tanzania bara na visiwani. Kwani wewe unaonaje? Sema ukweli. Unaonaje yani wewe binafsi?
Wewe ndio unisaidie sasa.
Wewe sema.
Sisi watu wa pwani tunasema mashallah, Mungu kaumba mama kadhaa.
Basi hivyo hivyo. Bondia mrembo Tanzania bara na visiwani. Tanzania.
Debora, ulituambia umetoka Njombe hujampata Misso Misondo, umempata Zulfa kuja kumpiga, lakini imeshindikana.
Yeah. Tumepigana, hakuna aliyomshinda mwenzie, nimekuja kumpiga. Yeah, tumepata draw. Ni matokeo ya mchezo. Ni matokeo ya mchezo.
Ongea sasa na mashabiki zako na ndugu zako walioko Njombe.
Nashukuru kwa support yao kwa namna moja ama nyingine, waendelee kusupport. Waamini kwamba mchezo wa masumbwi sio kwa wa kiuni wala sio kwa ajili ya wanaume tu, ni mchezo ambao kwa jinsia zote na ni ajira kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, wasishangae. Ndugu zangu,
Debora, wewe ni bondia unayekuja kwa sasa wa kike, unadhani kwenye level yako ni bondia gani wa kike unamtamani?
mimi sina shida na yani siwezi kumtaja nani, ila yoyote kwenye uzito wangu au kitakiwa kushuka wala kupanda, napanda.
Asante.
Nashukuru.
Asante sana.
Ulituahidi wa Tanzania, ukawaahidi wa Zanzibari na ukamuahidi Debora kwamba utampiga mpaka awe mzee. Unadhani nini kilichoshindikana kupata ushindi kwenye
Mimi nadhani nimecheza vizuri. Kwa ninavyoamini mimi na ninavyoona nimecheza vizuri. Sikutegemea kabisa kama matokeo yatatoka kwamba draw. Mimi naamini mimi ndo nimeongoza kwa mimi ninavyoamini. Na ningependa hii mechi irudiwe. Sijakubaliana na haya matokeo.
Unadhani mpinzani wako alikuwa walau ana ubora kwenye eneo gani ambalo limeenda kusababisha matokeo yametoka sare?
Hapana, sijaona ubora wote.
Kwa hiyo tuseme wewe hukubaliani na kilichotokea ulingoni?
Sijakubaliana. Na ningeomba hii mechi irudiwe. Sijakubaliana na matokeo kabisa yalotoka.
Mpinzani wako anatuambia hajatreni sawasawa, kwa maana hajapata matrainer wazuri, ametreni siku chache tu kutoka Njombe akaja Dar es Salaam akatreni siku chache, ndiyo maana hajaweza kumaliza mechi hii.
Haijalishi, hata mimi sijatrain. Mimi muda wote niko busy na kazi, kufanya mazoezi kwangu mara moja tu. Nafanya mazoezi mara moja na inapita. Hiyo sio sababu ya kufanya asinipige mimi. Na mimi ningeomba hii mechi irudiwe.
Yeye kitu kingine ambacho analalamikia ni hali ya hewa ya Zanzibar haikuwa rafiki kwake. Unadhani hii ni sababu ya msingi?
Hapana, sio sababu. Ingekuwa ni sababu hali ya hewa, basi mabondia tusingekuwa tunapata mechi tofauti tofauti. Mabondia tunatoka tunaenda sehemu tofauti, hatuchezi sehemu moja. Hatuchezi sehemu moja sisi. Tunaenda huku, tunaenda huku na tuna fight, tunacheza vizuri. Kwa hiyo mimi sijaona sababu ya kufanya yeye eti aseme hali ya hewa inamsumbua. Hapana. Ina maana akisema hivyo yeye atakuwa anacheza kwao tu. Atakuwa anacheza kwao tu, achezi atoke aende Dar es Salaam, aende wapi? Yeah.
We unadhani mechi hii ikirudiwa unatamani iwe ya mkanda na iwe eneo gani?
Iwe mkanda na iwe sehemu yoyote tu mimi nacheza. Hata ikiwa kwao.
Kwa maana hata ikiwezekana ikiwa kwao. Zulfa, ulituahidi sasa kama Watanzania utapata ushindi na mechi imeisha sare.
Ni nini kinachofuata kwako wewe binafsi?
Kwa mimi hapa ni kufanya juhudi na kuongeza mazoezi na kutrain. Nachosema tu mimi nakosa muda wa mazoezi